Mtazamaji wa Manara TV, we mwenyewe unaweza ukasema kama hili ni shuka, hili ni vazi au hili ni aina gani ya mavazi. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Musa.
Pande zipi umetokea?
Natokea Saku.
Msamvu.
Saku Ilulu.
Iko huku huku au iko wapi?
Iko huku Chamazi, Saku Ilulu, Saku Ilulu Chamazi.
Hebu angalia watazamaji wa Manara TV wangependa kufahamu nini hasa kimekufanya uwahi siku hii ya leo.
Yaani siku ya leo nimefanya niwahi, shona kwa sababu mechi ni kubwa. Shona mechi kubwa nimefanya niwahi, washabiki ni wengi wanaingia uwanjani. Shona mwenyewe uliona Kigali Rwanda kule walikuwa ni wengi. Kwa hiyo Kigali ni Rwanda, angalia tulivyoitika ile Rwanda. Kwa hiyo na raia hapa Tanzania Chamazi Complex tunataka tuitike kama tulivyoitika Rwanda.
Aziz Ki Day kwako imekuwa tofauti, badala umeamua usinikatishe.
Yani sikukatisha yani.
Kwa hiyo hii ina maana nyingine kabisa.
Hii ina maana nyingine na hii Aziz Ki ina maana nyingine.
Aha.
Kwa hiyo mguu sina lakini ndio hivyo hivyo.
Mguu nao hauna. Lakini wewe umeunga mkono.
Nimeunga mkono Aziz Ki.
Kipi hasa unakitarajia siku hii ya leo katika mechi?
Leo siku ya leo mechi wanakufa goli 4.
4. Hebu tupe mahesabu yako hapo katika hizo 4, nani na nani anazifunga?
4 nane nane. Goli moja ashinda nani Aziz Ki, Shona, moja ashinda Max Nzengeli, Shona, la pili ashinda Yao Yao.
Ngoma imeisha.
La nne anashinda nani Jobu.
Jobu. Yaani uhakika.
Yaani uhakika ni Jobu lazima ashinde hilo goli.
Bwana, lipi la kuambia wanao wote unaowakilisha pande ulizotoka?
Wanangu wote nawakilisha, namwakilisha mmoja anaitwa Dula Malepa. Shona anaishi hapo Chamazi. Shona wa pili namwakilisha mwanangu anaitwa Imani. Watatu Shona namwakilisha mke wangu yupo nyumbani naye anaangalia. Shona muda huu ukitimia saa 1 basi utakuta kwenye TV anaangalia.
Umetisha sana mwanangu.
Haina shida.
Poa poa.
Poa poa.